Mbele. Wakaanza kuimba wimbo, wakasema litukuzwe jina lako, uhimidiwe Mungu wa milele. Na Bwana akupe wimbo mpya kwenye maisha yako. Bwana akupe wimbo mpya, Mungu akupe wimbo mpya ili uimbe pamoja na Bwana.
Maadui wakaangamia. Wana wa Israeli walipofika ng'ambo, wanaangalia ile kazi aliyoifanya Bwana, wakaona maadui wamelala ufuoni mwa bahari,
wameshiba maji na wamekufa kwa maji. Maana Bwana alisema mtanyamaza, mimi nitawapigania nanyi mtanyamaza, mkae kimya. Na kweli walinyamaza. Walipoona kumekuwa na kimya, wakaamua kuimba wimbo, ukasema tutaimba wimbo wa Musa, nasi tukifika mbinguni tutaenda kuungana nao wale washindi, tukiimba wimbo wa Musa, tukisema haleluya, hosana, haleluya, haleluya, umetukuka. Farasi na mpanda farasi wameangamia. Bwana, tumeona ukuu wako.
Mungu atawaweka maadui zako mikononi mwako. Narudia tena, nasema hivi, Mungu anaenda kuwaweka maadui zako
mikononi mwako, wala usiogope. Nikitamka ametamka Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na hili ni neno la Mungu. Ameongea mara nyingi,
amesema usiogope kwenye Biblia. Siku ukiwa na haja uniambie mchungaji, nikwambie, nikupe hayo maandiko yaliyosema usiogope. Yameandikwa mara 365, yani kila siku usiogope,
300, kesho kutwa usiogope, mwaka mzima Biblia imesema usiogope, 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 niko pamoja na wewe, nitakupigania. Haina haja ya kuogopa.
Wakati mwingine umeogopa tu kwa maneno ya mbwembwe. Wewe hujawaonaga wale wapiganaji wale? Naonaga wale, ule nani yule anaitwa Mandonga yule, wanamuita Mandonga. Ana maneno rundo, hey, nitapiga ngumi sijui ya nini ya kizuzuri, akienda amegongwa amepigwa. Wale wanaopigana, wale wanaojua ngumi yanakaa kimya tu, wanamsubiri akija anapigwa ngumi moja, amenyosha mikono.
Ndivyo walivyo maadui, wana vielele, ili watuchoshe, lakini sisi tunalo jina la Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi.
wanaongea maneno mengi
Hatuogopi maneno yao, wache wakaseme, wache wakuchafue, damu ya Yesu itakuogesha. Kikubwa tu uwe vizuri na Mungu, unyoke kwenye mstari wake. Ukinyoka hapo, hata waende waungane wote,
watasambaratishwa wenyewe. Mimi siogopi eti mtu anasema kale kachungaji, sijui kuna mchungaji aliwahi kufanya sijui na nini na nini. Mimi hayo hayanitishi wala siogopi, kwa sababu wanadamu wanaweza hata kuzusha ya kuzusha, kwa siwaamini sana.
Mimi ninachojua Mungu yu hai na ametutuma hapa na amekuacha wewe hivyo ulivyo, ni kwa sababu ya utukufu wake, sio kwamba anashindwa kutenda leo.
Anataka kwanza.